Na huko Geita, Jaji Mkuu wa Tanzania na Mwenyekiti wa Tume ya Utumishi wa Mahakama Profesa Ibrahim Juma ameagiza mara moja kuanzishwa kwa Mahakama Kuu mkoani Geita ili kusogeza huduma kwa wananchi. Na kama tunavyoelezwa na Esther Sumira, mahakama hiyo itasaidia kuharakisha mashauri ili hukumu zitolewe kwa wakati kama ilivyoelezwa na Jaji Mkuu ambaye yupo Geita kwa ziara ya siku 2.
Jaji Mkuu wa Tanzania ameyasema hayo wakati wa kikao chake na watumishi wa mahakama, lakini pia kamati za maadili za wilaya pamoja na mkoa wa Geita, na kuzungumzia swala hilo la umuhimu wa uwepo wa mahakama kuu katika mkoa wa Geita. Lengo ni kusogeza huduma kwa wananchi, lakini pia kuharakisha uendeshwaji wa kesi.
Mkoa wa Geita unakuwa na kituo cha mahakama kuu. Mkoa huu una watu takriban, nimeangalia mahesabu ya census, 200,977,608. Idadi sio ndogo hiyo, ni idadi ya wananchi ambao wanahitaji huduma za haki, na hizi huduma walikuwa wakizipata kutoka Mwanza. Mwanza yenyewe ina watu 3,699,872. Kwa hiyo ukijumlisha ni kama zaidi ya milioni 6.5. Wote walikuwa wanategemea mahakama kuu Mwanza. Na leo Mheshimiwa Jaji Mfawidhi ametuelezea umbali ambao wananchi katika wilaya za mkoa huu wanasafiri ili kupata huduma za mahakama kuu Mwanza. Mahakama Kuu ya Geita itakayoanzishwa hivi karibuni, kwa sababu jengo limeshafanyiwa ukarabati na tunashukuru sana uongozi wa mkoa, jengo la muda limepatikana ili mahakama ya hakimu mkazi ihamie kule ili tuweze kupata majaji waje wakae Geita. Na Mheshimiwa Rais hivi karibuni ameteua majaji 20. Sasa hivi wanamalizia mafunzo elekezi. Baada ya yale mafunzo tutaanza kuwatawanya katika mikoa ambayo wanahitaji majaji. Kwa hiyo mkoa wa Geita utategemea na wao wawe na majaji wa kazi wa hapa kwa hapa. Na ameahidi kwamba Mahakama Kuu ya Geita itakuwa mahakama ya mfano. Anasema itaanza shughuli zake kwa kutokutumia karatasi, itakuwa ikitumia zaidi mtandao ili usiwe na ucheleweshaji wa mashauri, tusiwe na majalada kupotea, mtu akitaka kumbukumbu ili akate rufaa zipatikane papo kwa papo.
Ikiwa leo ni siku ya pili tangu Jaji Mkuu wa Tanzania kufanya ziara katika mkoa wa Geita, na leo anaendelea na vikao na watumishi pamoja na kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa wa Geita na wadau mbalimbali wa mahakama. Kutoka mkoani Geita, Esther Sumira, Azam News.
Kumi daima
Azam TV, burudani kwa wote.